E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na MWIJAKU. MWIJAKU bwana ameweza kuandika hapa jumbe mbalimbali kwenye akaunti yake ya Instagram. Kwanza MWIJAKU tunampa pole sana kwa sababu jana Simba waliweza kuchezea kichapo cha 1-2, au sio? Na Yanga. So poleni sana wana Simba, lakini vile vile hongereni sana wana Yanga. MWIJAKU, kuna posti moja hivi ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii ambapo ile posti inatoka Facebook. Anasema kwamba Simba ikifungwa leo mniite shoga. So watu wakawa na mdizi kweli kwamba bwana MWIJAKU amesema tumuite shoga endapo Simba itafungwa. Lakini Simba kweli ilikuwa imefungwa, so akaanza kumuita shoga na nini, lakini mwisho wa siku akasema ile posti bwana ilikuwa si ya MWIJAKU, kwa sababu MWIJAKU anasema yeye kule Facebook hakuposti chochote kile ambacho kinahusiana na mambo ya mpira. Kwa hiyo akasema sina akaunti Facebook jamani, tafadhalini sana, na mliodhulumiwa tambueni huyo ni tapeli na namba yake ni, akaweka pale. Akasema ni mwizi tena anatumia jina langu kufanya wizi na utapeli kwa vijana. So akatagi pale pia TCRA Tanzania pamoja na polisi Tanzania wamtafute huyu mtu ambaye anatumia jina la MWIJAKU kudhulumu watu. So poleni sana wana Simba. Nataka nituzungumzie issue nzima ambayo MWIJAKU hapa ameweza kuposti kuhusiana na ndege ya DIAMOND Platnumz. By the way, tunafahamu MWIJAKU jinsi ambavyo kila siku anatoa update mbalimbali kuhusiana na DIAMOND Platnumz, hasa zile update za kumpinga Diamond, kwa akisema kwamba Diamond anafanya kitu mimi na kwamba Diamond akitangaza labda mimi nataka kufanya kitu fulani, basi unakuta MWIJAKU anaibuka na kupinga. Moja kati ya story ambayo ilienea juzi kati hapa ni kwamba anasema MWIJAKU ile ndege ambayo DIAMOND Platnumz ameinunua, helicopter DIAMOND Platnumz aliyoinunua, MWIJAKU anasema kwamba amenunua kwa mkulima mmoja hivi wa maepo na tumbaku huko nchini South Africa, kwamba ile helikopta ya DIAMOND Platnumz amenunua kwa mkulima wa tumbaku pamoja na maepo huko nchini South Africa. Na huyu mkulima bwana, hii helikopta alikuwa ameifanyia kazi siku nyingi, so amechoka kwa sababu wanafanyia kazi za kumwagilizia, lakini vile vile kukagulia mashamba huko South Africa. Kwa hiyo DIAMOND Platnumz ndo akaenda kuchukua ile helikopta akaileta, na anasema kwamba MWIJAKU kuna vitu ambavyo vilikuwa vimeshaharibika kama ma headphone manini yalikuwa yameshaharibika, so akaenda kuyatengeneza, lakini vile vile ameipeleka pia Kenya kwenda kufanya marekebisho ya vitu kadhaa kadhaa, ikiwemo kurekebisha zile kochi za mle ndani na nini zilikuwa zimeshaharibika, viti, unaona bwana. So amepeleka Kenya, lakini vile vile kwenda kupaka rangi na vitu kama hivyo. Kwa ni mtu fulani hivi ambaye anaponda sana ile helicopter. Lakini vile vile amekuja hapa na kuposti hii ni private jet ambako ameweza kuweka hii, alafu naona ni kama vile ameenda Google alafu ame screenshot akaja akaweka kuna bei yake hapa kwamba hii private jet ilikuwa inauzwa euro 17,000, hii ni euro 100,000, 175,000, lakini imepungua bei kutoka euro 145,000 mpaka 145,000 ndo hii private jet inauzwa kwa hiyo bei. Sasa kaja MWIJAKU akasema hivi, mnaoshoboka na vitu hivi jamani, nipeni reti kwa taifa lako ni sawa na bei gani hiyo? Anasema msiwe na shobo, hata wewe ukipambana na kilimo unanunua mzigo huu hapo. Unaona bwana. So MWIJAKU anasema mtu yoyote jamani ambaye ana uwezo wa kupambana, uwezo wa kununua ndege nao, sema tu tatizo. MWIJAKU akafafanua kwamba ukileta kwenye nchi yako yale makodi manini, kitu ambacho watu hawawezi. Lakini anasema hata Timburo pia alienda South Africa na akanunua pia helikopta yake iko kule South Africa mpaka leo. Anaogopa kuileta Tanzania kwa sababu ya kodi na nini, so inaweza ikawa ni bei kubwa sana kodi. Naona bwana, lakini helikopta MWIJAKU anakuambia Timburo anayo kule South Africa. So MWIJAKU akaja akasema kwamba haya jamani, mzigo ulinunuliwa kwenye hati punguzo la milioni 370, milioni 346. Anasema hii ni malipo ya Makonde mwenye kwenye zile milioni 600 na inabaki milioni 250. Kwamba kama hii ndege inauzwa euro milioni kwamba euro 145,000. Anasema hii ni sawasawa na pesa ya Kitanzania milioni 346. Anasema hiyo ni sawasawa na faini ambayo alitoa Makonde ambayo ni milioni 600 na inabaki milioni 254.
Sasa akasema mtu yoyote ukipambana unaipata tu hiyo milioni 300 unanunua ndege yako. Huyu akaja akasema sawa, wewe endelea kupambana kuongeza mawowowo, mwenzako anapambana kupata vitu gari. Kwa sasa kwamba waaminishe wajinga wenzio upuuzi kama huo. Anasema kwamba walio na msongo wa akili pamoja na chuki. Okay. Mwingine akaja akasema jamani, jina lake alilotamka yeye ni eti jina lake alilotamka yeye ni shoga. Kwa hiyo watu bado wanaendelea na ile post ambayo MWIJAKU amekanusha kwamba bwana sio yeye, akusema kwamba Simba ikifungwa mniite shoga. Mwingine akaja akasema sasa wewe tu gari umenunuliwa na mkeo, utaweza kweli kununua hata hii ya hati punguzo? Mwingine akaja akasema pambana na wewe tuone kama kweli unaweza kununua hiyo ngoma. Mwingine akaja akasema alisema Simba ikifungwa aitwe shoga. Mwingine akasema kwamba toka mjinga wewe, unajua Simba vizuri. Unajua Simba vizuri kwenye pesa anaongoza, ndege kama hizo hawezi nunua, yani na kuona mjinga sahihi. Mwingine akasema kwamba nawe pambana ukanunue kama unadhani ni simple na ni rahisi. Mwingine akaja akasema mlete mzungu hapa aje hata anunue perfume kwanza, and na pia nileteni na Gwajima. Mwingine akaja akasema kwamba hivi si hii ni kama ile ya kwako jamani MWIJAKU. Sasa hapo watu wanaanza kumtania na nini. Mwingine akaja akasema kwamba milioni 10 imekupeleka mahakamani mbwa wewe. Gari umenunuliwa na mkeo. Anasema punguza kwanza hayo makalio yako. Mwingine akaja akasema unaishi kwa umbea, fitina pamoja na uongo. Wewe kweli ni shoga. Sasa kwamba na wewe nunua pia, wacha kiherehere mtoto wa kiume kushughulika na maisha ya watu. Alafu usisahau kufanya zoezi kupunguza hilo wowowo. Mwingine akaja akasema kwamba haya, nunua na wewe kama unadhani ni rahisi katika zile hela unazomdai Nandy, changa changa na wewe uweze kununua shobameti wewe. Anasema kwamba utauponza, utakufa vibaya mbwa wewe. Watu hapa wametukana kweli kweli, mashabiki wa Diamond Platnumz. Mwingine akaja akasema kwamba mwambie Makonde anunue basi na yeye hiyo ya hati punguzo ili twende sawa. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.